Ninamshukuru Mungu sana asubuhi ya leo kupata nafasi kuwepo katika kanisa la baba yangu na mama Heshimendi, na kwa kuninyoshea fimbo kuwepo hapa kanisa la Kinondoni kuwahudumia wanawake wa WWK. Haleluya! Najua walikuwepo wengi wa maana zaidi kuliko mimi, lakini namshukuru Mungu fimbo iliniangukia. Haleluya! Nawashukuru sana viongozi wa WWK na wachungaji pamoja na mama na baba kwa kunifikiria. Mungu awabariki sana. Sitaacha kuleta salamu kutoka kwa mume wangu mpenzi ambaye ni askofu wenu, amewasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitamani mimi sana kuwepo na wanawake wangu, lakini najua baba akikuita lazima utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mama aliniita, ikanibidi nitii, niwaache wanawake wangu pale Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia basi nitawaachia baba haweze kuwahudumia. Haleluya. Kama baba alivyosema, sikuja peke yangu, nimekuja na nangu Joylin. Naomba usimame uweze kutupunga mikono watu waweze kukufahamu. Yeye ndiye mtoto wangu wa kwanza, hajaolewa bado, anahitaji maombi. Muendelee kumwombea Bwana aweze kumkumbuka na asimpite. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji sana maombi yenu. Haleluya. Basi naomba tutakwenda kujifunza juu ya tamani kukutana na Mungu kibinafsi. Mwanamke, baba, tamani kukutana na Mungu kibinafsi. Tutasoma Danieli 1 na ule mstari wa 8. Danieli 1 mstari ule wa 8.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki. Tutakwenda kujifunza asubuhi ya leo juu ya somo la Mkristo tamani kukutana na Mungu kibinafsi. Mkristo tamani kukutana na Mungu wako kibinafsi. Kama tulivyosema habari za Danieli, hebu tuangalie kidogo kwa habari ya Danieli. Tunaona jina la Danieli lina maana ya kwamba Mungu ndiye mwamuzi wangu. Jina la Danieli maana yake Mungu mwamuzi wangu. Alafu tunaona mwandishi wa kitabu hiki cha Danieli ni Danieli mwenyewe. Mwandishi wa hiki kitabu tunamuona kwamba ni Danieli mwenyewe. Na tunaona huyu kijana Danieli alikuwa ni kijana ambaye alipenda sana kusoma vitabu. Alikuwa ni msomaji sana wa vitabu na alipenda sana kusoma vitabu. Yamkini Biblia ikiwa ya kwanza. Haleluya. Alikuwa ni mtafiti sana wa usomaji wa vitabu. Ninaamini ya kwamba hata Biblia ilikuwa ya kwanza. Ndio maana yeye alimuona Mungu kibinafsi. Na pia tunaona katika mstari huu ambao tumesoma, inaonekana ya kwamba hali ya kimaadili ya Babeli ilikuwa ya kipagani kabisa. Tunaweza kuwa na uhakika kile walichofundishwa Danieli na rafiki zake mara kwa mara kilipingana na sheria ile ya Mungu. Kilipingana na sheria ya Mungu na kanuni ya haki. Chakula kile kilikuwa ni pamoja na divai aliyopewa mfalme Nebukadneza. Ndio na wao walipewa chakula na divai ambao huenda vilitolewa kwa sanamu. Kwa kula kile chakula wangekuwa Wameacha kumtii Mungu wakamtii Nebukadneza. Kwa hiyo wao waliamua kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa ilikuwa sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Wengine hapa wangefurahia sana, tumeitwa kwenda kwa mkuu, kwenda kukaa, kula na kunya. Wengine wangefurahia sana. Lakini kwao ilikuwa ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hawakupungukiwa na tumaini lao kwa Mungu. Maana walijua ni nani wanayemwamini. Walimtambua Mungu wao. Ndio maana hata pale waliambia wale watu, haleluya. Ndio maana wakawa na uhakika kwamba tupe siku 10 tu. Maana tayari walishakutana na Mungu kibinafsi. Ndio ilikuwa sio rahisi kwamba wewe mtu mnakula vitu vya mboga mboga tu, halafu mnasema tupe siku 10. Lakini tunaona Mungu aweza kutulinda katika majaribu yote tusije kuanguka. Tunaona ilikuwa ni jaribu zito, ilikuwa ni jambo zito, lakini Mungu aweza kukulinda katika jaribu lolote usije ukaanguka. Mungu aweza kukulinda katika majaribu yote tusije kuanguka. Mungu ni mwaminifu. Kama aliweza kwa kina Daniel na kina Meshach, ataweza kwako mama. Haleluya. Ataweza kwako baba, ataweza kwako kijana. Pia Daniel, pia tunaona pia Daniel mwanzo hakuamua kulegeza msimamo wake sana. Alikuwa na hiari hata kifo. Haleluya. Alikuwa hata atamani hata kama ni kifo, lakini sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Haleluya. Maana alikuwa anampenda Mungu ambaye ingeweza kuwaelekeza namna ya kufanya. Kutana na jaribu, walikumbuka yale maneno ya wazazi wao. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke ambaye yuko mahali hapa, usikate tamaa na mtoto wako. Wako wengine wamekata tamaa na watoto wao ya kuwapenda, wamesema mimi nimeshaongea nao, nimeshachoka. Hapana. Kile utakachopanda kitakuza. Huko atakako kwenda atakumbuka yale maneno ya baba na mama, huwa hayafi. Haleluya. Hayapotei mwanamke, hayapotei baba. Hata kama unaona ameangamia yuko duniani namna gani, hata kama unamuona amepotea namna gani, endelea kushindilia. Mwambie mwenzako, shindilia, shindilia, shindilia mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapofika mahali atasema, lazima atakumbuka yale maneno ya mama na baba ambaye alikuwa anamwelekeza, anasema nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ibada ya jioni ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana kukaa na watoto wako jioni, kuongea nao maneno ya Mungu, kusema nao na kuomba nao. Maana ndio kipindi cha pekee cha kuwekeza. Haleluya! Cha kuweka msingi wa maneno ya Mungu. Kuweka msingi. Maana ukiweka ule msingi, atakapoolewa ile nyumba itakuwa nyumba ya baraka, itakuwa nyumba ya maana. Maana siku zote msingi haupotei, ndugu zangu. Siku zote ukiweka msingi imara, na hiyo nyumba itakuwa imara. Lakini kama utaweka msingi ovyo ovyo, na ile nyumba itakuwa ovyo ovyo. Kwa mwanamke, ninakutia moyo, usikate tamaa. Wekeza maneno ya Mungu kwa mtoto wako, sema nao, ili huko baadaye watakapokutana na mambo magumu wayakumbuke yale maneno ya baba na mama. Atasema baba na mama aliniambaga hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hawezi kumwacha Mungu wake. Haleluya. Tunaona pia swala la Mkristo kukutana na Mungu kibinafsi ni swala la muhimu sana. Swala la muhimu sana.
Kama hawa vijana walikuwa hawajakutana na Mungu na kumfahamu Mungu wao kibinafsi, katika majaribu ambayo walikuwa nayo, hakika wasingeyashinda. Haleluya! Kwa hiyo kukutana na Mungu kibinafsi kunahitaji bidii. Kunahitaji bidii sana. Ndio maana katika Mithali 8:17 inasema, na wapenda wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mithali 8:17 inasema, ninawapenda wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kumtafuta Mungu kibinafsi ni swala lako peke yako. Ni swala lako wewe peke yako mwanamke. Ni swala lako wewe peke yako baba na mama. Na katika kumtafuta Mungu kibinafsi kunahitaji bidii. Na siku zote ili uweze kupata kitu kizuri jamani, kinahitaji nini? Bidii. Ili uweze kufanya biashara yako nzuri na upate pesa, lazima ufanye bidii. Na ndivyo hivyo, ili uweze kumwona Mungu kibinafsi ni lazima ufanye bidii. Maana wengine wameshindwa kufanya bidii, unajikuta wanakwenda kumtafuta Mungu wao kibinafsi. Leo yuko kwa upako, leo yuko kwa nabii, leo yuko huku. Anaenda kumtafuta Mungu huko. Kumbuka Mungu amekuweka Kinondoni kwa makusudi. Haleluya. Unajua mimi niko pale Morogoro, huwa ninashangaa sana. Kuna mtu anatoka kule Mzumbe anakuja kuabudu Betheli Morogoro. Unashangaa mtu huyu anatafuta nini? Lakini ndiko Mungu alikomwelekeza na ndiko iliko baraka yake. Haleluya. Ukitoka hapo hata uende wapi utaambiwa rudi pale, ndo kuna baraka yako. Na katika ile baraka yako pale ulipo ndio pale ambapo utaweza kukutana na Mungu wako. Ni utakapotii maelekezo ya mchungaji wako, ni lazima utakutana na Mungu kibinafsi. Sasa kama wewe mwenyewe umeshindwa kukutana na Mungu, kumtafuta Mungu kibinafsi, nabii ataweza kukusaidia? Mzee wa upako ataweza kukusaidia? Ndio maana nimesema inahitajika bidii wewe mwenyewe. Haleluya! Mwambie mwenzako, tamani kukutana na Mungu kibinafsi. Pia tunaona hawa vijana wananitia moyo mno. Wao walitulia mbele za Mungu katika yale majaribu matatu: kukaa katika jumba la mfalme, katika tanuru la moto, katika tundu la simba. Wasingeweza kuvumilia kama toka utoto wao na ujana wao walikuwa hawajamuona Mungu kibinafsi na walikuwa hawajakutana na Mungu kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu walikuwa wamekutana na Mungu kibinafsi, waliona ya kwamba Mungu wetu lazima atatuvusha katika hili. Haleluya. Bwana anasema kama alitutoa na alituwezesha katika jumba la mfalme, ili tanuru la moto ni nini? Haleluya. Kama alituvusha katika tanuru la moto, je, katika tundu la simba ni kitu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliona huyu Mungu aliyetutoa katika haya mambo, lazima katika hili atatutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari walikuwa wameshamuona Mungu kibinafsi. Na katika yale majaribu yote walitoka wakiwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu tuone faida au umuhimu wa kukutana na Mungu kibinafsi. Tuone faida au umuhimu wa kukutana na huyu Mungu kibinafsi. Jambo la kwanza, kutakusaidia kukabiliana na hali ngumu huko mbele kwa ujasiri.
Utakusaidia kukabiliana na hali ngumu uko mbele kwa ujasiri. Haleluya! Maana tunawaona akina Danieli na wenzake, kwa sababu walishamuona Mungu na walishakutana na Mungu kibinafsi. Hata yalipokuja yale majaribu matatu, walikabiliana nao kwa ujasiri. Haleluya! Kwa ujasiri. Maana waliona kwamba tulishamuona Mungu mmoja, tulishakutana na Mungu mmoja, tulishakutana na Mungu katika hili, ili ni nini? Kwa hiyo walikuwa na ujasiri. Ndio maana hawakuogopa. Mpaka mfalme akawa anawashangaa, hawa vijana ni vijana wa namna gani? Majasiri namna hii. Lakini kwa sababu walishawahi kukutana na Mungu, ndio maana walikuwa majasiri. Haleluya! Tukiona katika Isaya 43 mstari wa kwanza, kuna vipengele vinasema kwamba tunapopita katika shida na mateso hatutaangamia, kwa maana yupo pamoja nasi na tuna thamani na heshima machoni pake. Haleluya! Haleluya! Sisi ni wa heshima na wa thamani mbele zake. Haleluya, hatuangamii. Lakini unakuta vitu vingine, chipsi zinawadanganya watu. Lakini Bwana anasema kwamba sisi ni wa thamani sana. Niliposoma hili neno lilinitia moyo kweli, nikasema la, hatutaangamia hata ninapopita katika majaribu mazito, hata ninapopita katika majaribu magumu, lakini kumbe mimi ni wa thamani mbele za Mungu na wa heshima sana. Haleluya! Kwa hiyo ananipigania, hata kushindia mwanamke, hata kupigania mwanamke, kwa sababu wewe ni wa heshima na wa thamani mbele zake. Ndio maana hata mahali pengine katika Maombolezo sijui 3, sikumbuki vizuri, anasema anahuzunika sana mtu wa Mungu au mtu wake anapopita katika mateso. Huwa Mungu afurahi, anasikitika. Ndio maana anasema kwamba hautaangamia, wewe ni wa heshima na wa thamani sana mbele zake. Hata tukiona katika Zaburi 34 mstari wa 18 na 19. Zaburi 34 mstari wa 18 na 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponya na yayo nusu. Nusu? Au nimesoma vibaya? Kumbe hamjasinzia, nafikiri bado mna usingizi leo usiku. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponya na yayo yote. Haleluya. Haya yote. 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 Wewe unajua ni yapi? Yote. Mwambie mwenzako yote. Mwambie tena yote. Sasa unahangaika nini? Unahangaika nini? Kinachokuhuzunisha ni nini? Kinachokufedhesha ni nini? Wewe mpelekee, maana amesema yote. Mateso yapo. Tunapookoka mateso yapo. Majaribu yapo. Tena unaungua kweli kweli. Lakini Bwana ni mwaminifu. Anasema anatuponya na haya yote. Songa mbele mwanamke. Songa mbele. Hata kama mume wako hajaokoka, hata kama mtoto wako hajaokoka, mwambie Bwana umesema yote pamoja na mume wangu. Umesema yote pamoja na mtoto wangu. Umesema yote pamoja na mjomba wangu. Umesema yote pamoja na shangazi yangu.